أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن الله لا يغير ما بقوم. وإذا أراد الله أن فلا هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا بحمده الرعد بحمده والملائكة ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهو شديد المحال. والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. صدق الله العظيم.
Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hatukufunga sio? Manake saumu bado haijaanza, ama kuna wengine wamefunga siku 10 hizi za, manake nasikia sauti kidogo iko chini. Profesa, kwa hisani yako panajua panamwona, alhamdulillah. Kuna dakika utakazo wewe. Ilikuwa sheria ni 1 hour, lakini tumeongezewa another 1 hour, so we can talk about 2 hours. Watu wamefunga, wana salamu, ukitoa salamu asalamu alaikum, watu kidogo sauti iko chini, kwa hivyo watu wamefunga. Kuna Ustaz Jafar Sagaf pale nyuma. Ustaz Jafar basi ametahadhari. Inshallah taala tuwe makini, muhadhara leo ni muhimu na yote ni muhimu, na tuendelea kufunga. Leo ni muhadhara wetu wa 6, tumebakisha mihadhara 4 kesho, na leo tuzungumziwa na Profesa Athman Mujahid kutoka Malindi, mbinu ama mabadiliko ya mbinu za elimu duniani, tumejiandaa vipi? Tafadhal mashkuran majuran, na Mwenyezi Mungu akubarikie.
Jazakumullah khairan. Barakallahu fiik. A'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi. Hakika ni wakati na fursa muafaka kabisa kwamba tuna swala ambalo tutataka kujadiliana, na swala hili ni swala linalofungamana na maisha yetu itself, kwamba elimu si masala ya kuzungumza kuhusu maisha, elimu ndiyo maisha yenyewe. Hakujapatikana kaumu yoyote katika ulimwengu ambayo imeendelea bila ya kuwa na misingi thabiti ya kielimu. Hakujapatikana taifa lolote katika ulimwengu ambalo limestawi bila ya kuwa na misingi inayofaa ya kielimu, na hakujapatikana mwanadamu yoyote aliyekamilika kimaisha bila ya kuwa na kiwango kinachostahili cha elimu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona ule uzito, umuhimu wa elimu katika maisha, maumbile, maendeleo na kukamilika kwa binadamu, akahakikisha kwamba lile swala la kwanza, neno la kwanza alilotamka kumwambia mwanadamu ni kumwambia mwanadamu soma. Soma si kwa sababu una khiari ya kusoma. Soma si kwa sababu ni mapendeleo yako kusoma. Soma si kwa sababu mtu mwingine amekulazimisha kusoma. Soma si kwa sababu ni dharura wewe kusoma. Soma kwa sababu ni lazima. Bila ya kusoma basi wewe huna mwelekeo katika maisha yako. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wale wataalamu wa masala ya lugha katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiingereza Wanasema kuna neno katika lugha linaitwa filul amr, yani commanding verb, yani amri iliyotoka kutoka source ambayo ina so much authority, very powerful source. Yani ikikujia huwa huna khiari ya kuikubali wala kuikataa, bali inakulazimu uifuate. Na mimi na wewe kama Waislamu, hili neno iqra ilikuwa si request, it was a command. Na command inapotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa hatuna lazima, huwa hatuna khiari, bali ni lazima kuifuata. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kufafanua kwa undani zaidi, kwa uwazi zaidi, yani kutaka kuifanya ile nukta ieleweke vizuri, akasema talabul ilman faridha, faradh ala kulli muslim. Na katika msingi wa usulul fiqh, kitu kikiwa ni faradhi kinamaanisha kwamba ukikifanya unapata thawabu na ukikiacha unapata dhambi. Kwa hivyo mwenye kuwa katika njia ya kutafuta ilmu na kujielimisha huwa ameifuata njia ya lazima ambayo inampa natija katika huu ulimwengu na ulimwengu utakaokuja, na huwa inamnyoshea mambo yake. Na yule ambaye atakataa basi huwa amejiangamiza kwa mikono yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza masala ya elimu, tunazungumza masala ya maisha yetu, maisha yetu ya hapa ulimwenguni na maisha yetu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba tutakuwa na ufanisi katika huu ulimwengu tunaoishi hii leo, na atupe ufanisi kesho kwa kututia peponi. Ikiwa elimu ina uzito wa sampuli hiyo, if education has that level of magnitude or that level of degree katika maisha ya Muislamu, basi hii education ni nini haswa? Tunaposema education, kama wewe ni Muislamu, huwa unasema ni nini? Ni kusoma hesabu, ni kusoma Kiingereza, ni kusoma Kiarabu, ni kusoma biolojia, ni kusoma falsafa, ni kusoma saikolojia. What is education to a Muslim? Now my humble definition, kwa uchache wa ufahamu nilionao na baada ya kusoma wanazuoni walivyoandika katika ufahamu kwamba elimu ni njia inayofuatwa. Elimu ni njia inayofuata, inayoanzia kutokea mtoto anapoingia katika uzao wa mama mpaka mwanadamu atakapokufa na kuingia katika uzao wa kaburi. It's a lifetime process. It is not a one-day event. No. It is not a one-week event. Never. And it is not a one-month activity. Neither is it a yearly occurrence. It is a lifetime process. Kwamba ni kitu kinachomchukua mwanadamu maisha yake yote, kuanzia uzaoni mpaka kaburini. Mwanadamu kila siku anasoma. Lakini kusoma huku kunasomwa kwa makusudio gani? Kwa hivyo maana inaendelea kwamba ni njia tunayopita kuanzia tunapoingia katika uzao wa mama mpaka tunapofikia katika uzao wa kaburi, ili kusudi tujenge maisha mema katika ulimwengu wetu na tuweze kumridhisha na kutekeleza wajibu wetu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu ili atupe maisha bora kesho peponi, ili lengo kubwa Iwe ni kukamilisha lile tuliloamrishwa kukamilisha katika maisha yetu. Hatukumuumba mwanadamu wala jini ila kwa minajili ya kutuabudu sisi. The attitude, skills, so that you can have the best hasana in this world and hasana in the hereafter, and ultimately fulfill your primary objective of creation. Kwamba ni ile njia tunayoifuata ili kusudi kujua lile usilolijua na kubadilisha fikra zako ili ziwe ni fikra muafaka, na kuweza kupata ujuzi wa kujikuza, kujiendeleza, kujilisha, kujimakinisha katika maisha yako kwa lengo ambalo litakufanya wewe utimize wajibu wako, na wajibu wako ni kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu ili maisha yawe sawa katika ulimwengu wako na maisha yawe sawa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. My understanding au ufahamu wangu unaniambia that is what is education, kwamba kusoma si kujua kuandika na si kujua kukariri na si kujua kuhifadhi peke yake. La, kusoma ni njia ya kukamilisha wewe mwanadamu ili kusudi uwe na utimilivu wa fikra. Kisaikolojia tunasema you acquire cognitive competencies, yani upate umiliki wa uwezo wa kutumia akili yako kulingana na kadri ya Mola wako aliyokuruzukia. Mental competencies, intellectual competencies, cognitive competencies, kujenga uwezo wa akili ili uweze kuitumia vile Mwenyezi Mungu anavyotaka wewe uitumie akili yako. Alafu to build emotional intelligence, yani kujenga msingi bora wa kuwa na nafsi iliyotulia, physical competencies, kuweza kuwa ni mtu uliyejitegemea kusudi uwe na freedom of living. Na ndio maana tunasema one pillar of education ni kukutoa wewe katika utumwa wa kutegemea watu wengine na kuweza kujitegemea wewe mwenyewe kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema kwamba education ni lazima kwanza ikusaidie uwe una uwezo wa kutumia akili yako vizuri. Yani uwe utapata ile intellectual capabilities, ulumul akliya, yani ilmu ambayo itakukuza kifikra mpaka uwe utakuwa na uwezo wa ubunifu ili kusudi kuyafanya maisha yawe rahisi, mwanadamu ayafurahie. Alafu ile elimu iwe itakuwezesha kuwa una ulumu ruhia, yani elimu ambayo itakutuliza nafsi, itatuliza roho, uwe ni mtu ambaye umemakinika, you got peace of mind, because without peace there will be no progress. So if your mind, if your heart is not settled katika pillars zinazokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, you get disturbed, you get stressed, you get depressed. Therefore you can't think of development, kwa sababu moyo wako haujamakinika. So ulumu ruhia ni kwamba wewe umepata ilmu ambayo inakutuliza nafsi yako. That's education. And then ulumu jasmania, kwamba education yatakikana ikupe nguvu za kiwiliwili, kwa sababu ni mwili ndio unaobeba roho, ni mwili ndio unaobeba intellect, unaobeba akili. Ikiwa education haitakuwezesha wewe kujifahamu jinsi ya kuulinda na kuutumia mwili wako katika njia nzuri, that is not education. Naposomesha wanafunzi wangu chuo kikuu, huwa ninawaambia it is important to educate the mind.
So that you become intelligent, you have very high IQ, unakuwa na uwezo wa kufikiria katika kiwango cha juu. But if you educate the mind only and you refuse to educate the heart, then that is not education. Ikiwa unasisitiza tu kujua mathematics na kujua physics na kujua chemistry ili kusudi akili yako iwe inafika katika kiwango cha hali ya juu cha fikra na ubunifu, na uwe hutotilia mkazo ukuaji wa roho yako, ukuaji wa nafsi yako, ukuaji wa moyo wako, hiyo sio elimu. Na ndio maana wanasema katika Uislamu elimu lazima izingatie T tatu. There must be a consideration of the triple T, yani T tatu, T cube. What do I mean by three T's? Education must first, lazima kwanza ikupe opportunity, fursa ya kupata taalum, T ya taalim, T of taalim, knowledge. Knowledge literally katika hali ya kawaida ni kupata ufahamu ya yale unayostahili kujua ili usiwe mjinga katika maisha yako, kwa sababu hakuna utumwa ulio mbovu zaidi kama utumwa wa fikra. Akili yako iwe itakuwa ina uwezo wa kufahamu lile ambalo hulifahamu. Te ya kwanza katika elimu ni te ya taalim, kujibidiisha, to understand the current affairs of life, current trends of living, yale mambo ibuka, emerging issues, mambo ibuka ya kimaisha, ili kusudi uwe una uwezo wa kupambana nayo, kukabiliana nayo, na baadaye kuwabadilisha yafungamane na maadili ya dini yetu nzuri ya Uislamu. Te ya pili ni te ya tarbia. Wanasema education without character development is like drinking tea without sugar. That is only suitable for those who are diabetic. Yani elimu bila ya kukubadilisha tabia na akhlaq zako ni kama kunywa chai bila ya sukari. Wanaokunywa hivyo ni wale wenye sukari peke yake, na wanakunywa tu kwa sababu hawana budi, lakini tamu ya chai ni sukari. Lakini na sukari ikipita kiwango hukera katika koo. So there has to be a balance in terms of you understanding at the end of the day I need to have a good character. Na ndio maana katika lugha ya Kiarabu unapozungumza education, the word ambayo ina maana sawa na education ni tarbia, character, kwamba kule kusoma kote baadaye ni lazima kuonekane katika tabia zako. Ikiwa education haitoathiri tabia zako, then that is not education, that is intoxication. Kwamba hiyo si elimu, hiyo ni dhulumu. Yani unajidhulumu wewe mwenyewe. Ukupata elimu umepata madhulumu, kwa sababu umesoma lakini tabia zako hazina tofauti na yule mtu mshenzi, pumbavu, mjinga. So what's the difference? If you have a degree and then you're behaving like someone who never went to school, what is the importance of that degree? Kama wewe ni hafidh and then tabia zako ni kama ambaye hajui hata alfube, then why are you a hafidh? Education has to change the character. Ni lazima ibadilishe tabia, ni lazima ibadilishe miondoko. Wallahi hakuna mtu anayeweza kujua kiwango chako cha elimu kwa kuangalia sura yako, maneno yako, vitendo vyako, maingiliano yako na watu ndiyo yanaonyesha wewe ni mtu wa kiwango gani cha elimu. Because the action speaks louder than the paper. So ulum tarbia, kwamba mimi nimesoma, therefore I am a walking and a good example of the knowledge that I have. Na te ya tatu ni te ya taadiba. Yani elimu ni lazima imwezeshe mtu kuwa na ability, kuwa na uwezo Na kujikinga na mazingira yasiyo sawa, ili kusudi hata yeye akiwa katikati ya maasi, yale maasi yasiwe na uwezo wa kumwathiri. Must give you, kama wanavyosema, resilience, resilience, resilience. I cannot get into drug because I'm educated. I cannot do zina because I am educated. I cannot drink alcohol because I am educated. I cannot steal because I am educated. My friend, it's interesting that education, to be education, must give you life competencies. Life competencies. Life competencies ni zile mbinu unazotaka ili kuishi maisha ya kistaarabu, ili kusudi watu waone tofauti baina ya wewe uliyesoma na yule ambaye hakusoma. Na hizi competencies ambazo zinaletwa na education, they are basically 6 competencies. Kwamba education to be education, mpaka wewe kuitwa kwamba wewe sasa ni msomi, wewe sasa umesoma, basi ni lazima kwanza uwe na intellectual competencies, kwamba ile reasoning yako ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye hajakwenda kusoma. Competency ya pili ni kwamba wewe you have emotional competencies. You can manage the situation ambazo zinakuathiri kihisia. That means when you talk about love, you know what is love and you know the limitations of love. When you talk about hate, you know what is hate and you know the limitations of hating. When you talk about anything that has to do with emotions, wewe una uwezo wa kuhimili zile emotions, kwamba huvuki mipaka wakati umekabiliwa na vita vya kihisia. That is emotional intelligence. Hauingii katika mapenzi mpaka ukikataliwa ukajitia kitanzi kwa sababu umekataliwa. Hauingii katika mapenzi mpaka ukapita mipaka ukaingia katika mambo yasiyokuwa sawa, because you have the ability to contain your emotions, to cope your emotion. That is emotional competencies ambazo zinaletwa na education. The third competence is economic competencies. Economic. Kwamba ukipewa cheo na senti basi hui mwivi ukaiba senti kwa sababu una cheo. Wewe umesoma, unajua haki na batil. So you avoid corruption because you have economic competencies. If you are educated and you are corrupt, you are not educated. Because education is meant to give you economic competencies, uwezo wa kuhimili temptations ya kuangalia vitu vya watu bila ya kuvitamani na kusikia kwamba lazima uibe ili ufike wengine walipo. La, that is economic competencies. Na anybody else, no, make you a humble individual. Haimaanishi kama wewe umesoma then you are superior than anybody else. Mwenyezi Mungu katoa njia moja tu ya kuleta superiority, get closer to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu baada ya mitume wale walio karibu na Mungu ni wale wanamtambua Mungu, na hawezi kumtambua Mungu bila elimu. Ili kusudi uweze kupata what they call social competencies. Number 5 ni kuwa na spiritual competencies. Spiritual competencies ni kwamba unajua ni kipi utakifanya ili kushin is meant to make you realize, I don't want to be the asfala safilin. I don't want to be the lower of the lowest. Sitaki kuwa mmoja wa wale ambao watakuwa cheo chao ni cha chini kuliko cha tungu au cha nzi, kwa sababu umekwenda kuvuka mipaka. And then education is meant to give you what you call moral competencies, ambayo ni mazuri na yanajenga maisha na yanaleta ustaarabu na ya kutengezea njia ya kufaulu, na unayajua yale ambayo yatakupoteza. Ndugu zangu, ikiwa ilmu haitakupatia mambo kama hayo, basi huwa si ilmu hiyo.
Kwa hivyo swala la kuuliza ni, katika Uislamu nini ni hadafu za elimu? What are the objectives of education in Islam? Mtu anapokwenda kusoma kama Muislamu huwa amekwenda kutafuta nini haswa? Huwa amekwenda kujijenga wapi haswa? Huwa ameenda kutafuta ujuzi gani haswa? Huwa amekwenda kutafuta information gani haswa? Wanazuoni wa tarbia wa Kiislamu walipokaa chini kujaribu kuelekeza manhaj ambazo zinafaa kutumika ili kumjenga mtoto wa Kiislamu katika maadili ya kidini na ya kijamii na ya kiuchumi na ya kifikra, walitengeneza hadafu 12 kwamba manhaji yoyote ambayo yafaa kutumika kumuelimisha mtoto wa Kiislamu lazima itekeleze shabaha 12. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuzikumbuka shabaha zote. Shabaha ya kwanza ni shabaha ya kumwezesha yule anayesoma kumtambua the oneness of Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua tauhid, kutambua kwamba lolote na yoyote na popote na momote mwanadamu alipo awe atakuwa na mazingatio kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah. Now when you have that principle as a principle that guiding you in your life, then you will keep away mambo mengi ambayo yanakuletea shida katika maisha. So shabaha ya kwanza ni shabaha ya kwanza kwamba huyu anayesoma, huyu mtoto anayesoma, iwe ile ilmu itamsaidia kumfahamu Mwenyezi Mungu haswa ni nani, kwa sababu kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwanzo wa kumheshimu na ndiyo mwanzo wa kumfuata na ndiyo mwanzo wa kujikinga na madhara ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabaha ya pili ni shabaha ya kuweza kutambua desturi, mila na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kusudi maisha yako yawe yataongozwa na mafundisho na maamrisho na vitendo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kusudi uwe na special role model katika maisha yako, kwa sababu success in life comes only through observation, imitation, repetition and habituation. You become who you admire in life. Kwa hivyo ikiwa ile education at the end of the day itamfanya mtoto admire the lifestyle of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, it becomes easy kwa yule mtoto akikua akuwe na traits na mapambo na misukumo na maadili ambayo yanakubaliana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii. Ya tatu muhimu sana ni kujua kwamba Uislamu is not just praying. Uislamu is not just fasting. Uislamu si kuswali na kufunga peke yake. Uislamu ni kanuni, ni sheria ya maisha yaliyokamilika. Kwa hivyo civilization unayostahili kuifuata kama Muislamu, ile ilmu iwe itakuwezesha kuingia na kuzama na kutumia not any other civilization but the Islamic civilization, kwamba ustaarabu wako, ile ilmu ikusaidie kuelewa kwamba wewe una ustaarabu wako, na ustaarabu wako ni ustaarabu uliojengeka katika maadili ya Kiislamu, kwamba Islam is a way of life. Islam is a civilization. Therefore you lack nothing in life. Sasa mtoto akiamini kwamba hiyo ni hadafu moja katika elimu, hana haja ya Western civilization, hana haja ya Greek civilization, hana haja ya Roman civilization, hana haja ya Athens civilization, hana haja ya civilization nyingine, kwa sababu anajua kwamba yeye ana civilization yake mwenyewe. Education must do that for you. Number 4, education ni lazima ikufanye utambue kwamba wewe hauko katika maisha peke yako.
Kwamba Mwenyezi Mungu kaumba watu tofauti tofauti. Inna khalaqnakum min dhakari wal untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tofauti tofauti. Therefore you should never be discriminative, you have to be tolerant. Sio kila mtu amefanana na wewe, sio kila mtu anafuata maadili kama wewe, sio kila mtu ni dini sawa na wewe. Now understanding kwamba kuna social fabric, kwamba kuna society, kuna community, kuna ulimwengu. Na hiyo si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu kutambua your role in the entire society is to influence them to admire you so that they can become like you and admire Islam, ili watatamani kuwa Waislamu kama wewe ulivyo Muislamu. So that is the social angle ya objective, ya shabaha, ya hadaf za elimu ya Kiislamu. Hadaf nyingine ya elimu ya Kiislamu ni kukuwezesha wewe kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye ni kielelezo kizuri baada ya wewe mwenyewe kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe mwenyewe kuishi kulingana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya wewe mwenyewe kujiathiri kiakhlaq zako, basi sasa uweze kuathiri watu wengine. Balighu anni walau aya, ili uwe ni mtu ambaye you understand kwamba una obligation ya kueleza watu wengine hii dini nzuri ninayoifuata ni dini ya aina gani, ina uzuri gani, ina umuhimu gani, inaleta faida gani. Now education yatakana iwe ni tool ya Muislamu kuweza kupropagate, kufanya dawa, kukuza Uislamu, so that one day Islam becomes a global religion for everybody. Now education has to give you that power, kwamba inakupatia uwezo wa kuweza kuieneza hii dini ili ikubalike na kila mtu. Another hadaf, hadaf nyingine, objective nyingine ni kwamba wewe uelewe elimu ni lazima ikuwezeshe kuishi kulingana na mabadiliko ya kiulimwengu. The world is not static. Ulimwengu hausimami. Ulimwengu unakwenda kwa kasi kubwa sana, na kila ukienda unaleta mabadiliko. How much is education? Ni kwa kiwango gani ilmu tunayowapa watoto wetu wa Kiislamu inawasaidia kuweza kuishi kulingana na mabadiliko leo ya kiulimwengu? Na hapo ndiyo mada yetu haswa inapoanzia. Ndugu zangu, elimu kitu muhimu sana, na hili ni lazima tulifahamu tukitaka kuwa watu mahashumu, ili mwishowe tuchidhulumu. Ikiwa hatutaipatia umuhimu, basi ujue tutakuwa tunapata haramu na laana kutoka kwa Karimu. It's obvious. At the end of the day, ikiwa hatutoipa elimu mkazo ambao unastahili, basi tutakuwa tunajidhulumu sisi wenyewe. Sasa hizi trends ambazo zinapatikana katika ulimwengu ni trends za aina gani? Haya mabadiliko yaliyoko katika ulimwengu ya elimu ni mabadiliko ya aina gani? Haya mambo yanayojitokeza katika ulimwengu ni mabadiliko, ni mambo ya aina gani? Ndugu zangu, kufanya ufupi wa mazungumzo yangu na kufanya ili kusudi tufahamu kwa urahisi hoja zangu, nitatumia M5, yani nitatumia harufu ya mimu mara 5 kuwaeleza ile milestone, yale mambo ambayo yanaukabili ulimwengu hivi sasa katika sekta ya education, na sisi tutakuwa tumejitayarisha kivipi ili kusudi tusibaki nyuma vile tulivyo nyuma hivi leo. It's not a secret. It's never a secret that in terms of education in Kenya, Muslims are a century behind other communities. It's not a crime to say that, it's the truth. Kwamba we are a full century behind other people. So that we don't want to continue being at the back. Sisi hatukuumbwa Hatukuzaliwa kubaki nyuma. Sisi tumezaliwa, tumeumbwa, tumejaliwa tuwe ni umma, kuntum khaira ummatin tukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. We are the best, the best, the best, the best, the best. No one can question that, kwamba sisi ndio umma bora kuliko kaumu zote zilizoumbwa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua la haki na tunajua la batil, na tunasema la haki na tunalipinga la batil. So understanding kwamba we have been left behind in a to stand up strong, strong, strong and say enough is enough. Ndugu yangu, hutafuti chakula mpaka uwe na njaa, na utafuti ulimu mpaka ujue udhaifu wa ujinga. Sometimes to be successful you must be hungry for success. Kufaulu katika maisha, katika maendeleo, ni lazima uwe na njaa ya kufaulu, kwa sababu simba mwenye njaa ndiye anayekwenda kuwinja katika mawanja ya swara. Simba aliyetosheka hata swara akimpita mbele yake hajisumbui. Na sisi ni lazima iwe tumefika kiwango cha kusema enough is enough. Umma wetu hauwezi kuendelea kuwa nyuma kielimu na sisi tumekaa tu tunatizama. La, we must take an action, and the action cannot be taken kabla ya kuunderstand kwamba kuna mambo yanatuzunguka kama mujtama, kuna mambo yanatuzunguka kama jamii, kuna mambo yanatuzunguka kama watu binafsi, na kwa hivyo ni lazima tuyazingatie mambo kama haya. Haya ni mambo gani? M ya kwanza, mindset. Mindset. Mindset ni kilma kinachomaanisha fikra, mabadiliko ya fikra. Kuweni waangalifu na fikra zenu, kwa sababu fikra zenu huathiri hisia zenu. Kuweni waangalifu na hisia zenu, kwa sababu hisia zenu huathiri vitendo vyenu. Kuweni waangalifu na vitendo vyenu, kwa sababu vitendo vyenu ndizo zinazojenga sifa zenu. Kuweni waangalifu na sifa zenu, kwa sababu sifa zenu ndizo zinazojenga mila zenu. Kuweni waangalifu na mila zenu, kwa sababu mila zenu ndizo zinazowapeleka mwishoni kwenu. Now changing the attitude, kubadilisha ule mtazamo. When you change the way you look at things, the things you look at also change. Unapobadilisha vile unavyotizama, unachokitizama kinabadilika. Ikiwa wewe kama Muislamu utaangalia ilmu kama silaha pekee ya maendeleo, basi there is no way utaendelea kulala bila kuitafuta ile ilmu, kwa sababu fikra zako zinakwambia the only weapon you need in life, silaha unayohitaji to conquer the world, kama wataalamu walivyosema kwamba huhitaji gun, huhitaji panga kubadilisha ulimwengu, wahitaji fikra zinazofaa na utabadilisha ulimwengu mzima sana. Kwa hivyo the mindset, huwa ninawaambia wanafunzi wangu, it is your attitude plus your aptitude that will take you to the higher altitude. A plus A is equal to A. Na uwezo uliopewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho kinachokupeleka katika ile level unayostahili kuwa katika maisha yako. Ikiwa fikra zako ni mbovu, vitendo vyako vinakuwa vibovu. Ikiwa fikra zako ni duni, vitendo vyako vinakuwa duni. Ikiwa fikra zako ni nzuri, na mambo yako yanakuwa vizuri. Kwa hivyo tubadilishe fikra. The first aim, we must work on the mindset, the problem we have. Challenge kubwa tulionayo ni kwamba mindset za watoto wetu, mindset za vizazi vyetu vya sasa, they are mindsets which are not focused on acquiring proper education. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe hizi fikra ili mtu ajue elimu, maradhi ya kuwa na diploma na degree, lakini hujali akhlaki yako iko vipi.
Unachokitaraji katika elimu yako ni upate karatasi, uitumie ile karatasi upate kazi, haujali whether ile elimu imekubadilisha katika character, katika akhlaq, katika mtazamo wa kimaisha, you don't care about it. Kwa hivyo M ya kwanza ni M ya kubadilisha mindset. And who changes the mindset? We all have to take that responsibility. Sisi wote ni lazima tuchukue jukumu ya kwamba if I change, na wewe uchange, na mwingine au change, na mwingine a change, at the end of the day the whole world will change. But it begins with you. Say I. It begins with me. Can you say that? Unaweza kusema hivyo? It begins with me. Inaanza na mimi. I. That pronoun is very important. I. Ni mimi. Kwa hivyo usitizamie mtu mwingine kubadilisha maisha yako. Kari wetu amesoma aya moja nzuri kwamba Mwenyezi Mungu hatawabadilisha hali zenu mpaka mujibadilishe nyinyi wenyewe. Kwa hivyo na hakuna atakayebadilisha mtazamo wa elimu zetu isipokuwa sisi wenyewe. M ya pili ni M ya manpower. M ya manpower ni kwamba ni watu gani wanaohitajika katika ulimwengu wa leo kielimu. Tunapojua kwamba tunahitaji madaktari, tunahitaji maulama, tunahitaji walimu, basi tutajua ile ilmu ambayo tutaitilia mkazo katika jamii. So understanding the manpower needs, kwamba katika mujtamaa wetu kuna upungufu wa nyanja fulani za kielimu. Haitangazwi kwenye Radio Rahma na Radio Salam peke yake, inatangazwa katika internet. Internet ni ulimwengu mzima, anybody can apply anywhere. So we are not competing na local people, we are competing with the world. Kwa hivyo education lazima iwe itazingatia ile hali ya kwamba ni watu wa aina gani ambao tunawatengeneza. M ya tatu ni M ya mobile, ya internet. Mobile internet, kwamba itakapofikia mwaka wa 2030 wataalamu wanatabiri kwamba hakutokuwa tena na classroom za madesk na vitabu, hakutokuwa na university tena za majengo. No. In fact, katika pande nyingine za ulimwengu university sasa zafungwa, zabadilishwa supermarkets, kwa sababu watu wanasoma katika mitandao. Kuna hoja gani ya kuinvest katika kujenga majumba makubwa makubwa ukaita skuli ama college, wakati watu waweza kusoma katika majumba yao kwa kutumia mitandao? Kwa hivyo kuna challenge ahead of us. Walioko ulimwenguni bilioni 6 wanatumia mobile phones, kumaanisha 80 to 90% ya watu wako kwenye mitandao. Takriban kila siku, Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa, kila siku katika ulimwengu kunatengezwa websites 200 mpya kila siku. Kila siku katika ulimwengu, kila siku katika ulimwengu watu bilioni 4.5 they participate in Facebook conversation. Kila siku katika ulimwengu kuna takriban Twitters bilioni 2 zinazofanya kazi, 4.5 zinazosambaa katika ulimwengu kila siku. Kwa hivyo ulimwengu unatoka katika utumiaji wa vitabu na kalamu, katika utumiaji wa majumba kama mahali pa kusomesha. Watu wanasoma virtually badala ya kwenda university kusoma miaka 2 masters degree, unasoma miezi 9 katika mtandao. Miaka 6 PhD unasoma miaka 2, badala ya kusoma standard 1 mpaka standard 8 miaka 8, unaifupisha kulingana na uwezo wa akili yako, uweze kusoma kwa miaka 3 katika mtandao. Kwa hivyo mambo yanabadilika, na mimi na wewe lazima tujitahidi kuweza kuingia katika haya mabadiliko ili tusiwekwe nyuma kama hivi sasa tulivyo nyuma. Ndugu zangu, M ya 4 ni M ya management, usimamizi wa taasisi.
Upelekaji wa taasisi sio siri, ndugu zangu, kwamba taasisi zetu za Kiislamu zinakabiliwa na hali ngumu ya manpower, watu wenye ujuzi wa kusimamia zile taasisi, money, pesa za kusimamia zile taasisi, materials, resources, vifaa vinavyotakikana katika ile taasisi. Kwa hivyo ni vipi tuta adapt zile management trends mpya za katika ulimwengu ili kusudi na sisi tuwe tuta compete on the same level with other people, so that the management trends that are changing in education, lazima sisi tuwe tutakuwa tuna uwezo wa kukabiliana nazo haya mabadiliko, otherwise tutabakishwa nyuma. The fifth M ni M ya kumaintain momentum, kwamba hii ni karne ya 21. Karne ya 21 inasema lazima kila anayesoma katika karne ya 21 awe atakuwa na C5. Lazima kwamba elimu yoyote inayotolewa katika karne ya 21 ni lazima izingatie C5, kwamba ile manhaj, ile elimu na critical thinking, not looking at education on the surface and judging it on the value of the surface, lani kupiga mbizi ili kusudi aujue undani wa kila analolisoma na kila analolifanya. C ya pili ni C ya collaboration, kwamba watu lazima washirikiane ili kusudi kujenga jamii, ili kusudi kujenga muamala, kwamba yale mawasiliano yawe ni ya mtandao na ulimwengu mzima. Na C ya tano ni C ya citizenship, C ya nne ya citizenship, kwamba tuwe na ari, tuwe na pride kwamba we are not second class citizens, we are citizens of any nation, ambapo tupo kama Waislamu. Na C ya mwisho ni C ya creativity, ubunifu, ili kusudi tusitegemee watu wengine kuanza makazi na kutupa sisi, bali sisi wenyewe tuwe ni watu ambao tunafanya makazi ili kusudi tuendelee mbele na kujenga vijana wetu ambao wanamaliza kusoma na hawana makazi na baadaye wanashawishiwa kuingia katika mambo ambayo hayana mwelekeo unaofaa. Ndugu zangu, trend nyingine ambayo ndiyo trend ya mwisho ni trend ya erosion of living values. Miaka ya nyuma ama hii miaka tulionayo hivi sasa, the 844 system ya education Kenya imekuwa described na wataalam kwamba is a bookish system of education, yani ni mfumo wa elimu unaozingatia tu yale yanayopatikana katika vitabu, lakini ikija akhlaq na character na value is zero. Na ndiyo maana zile cases za uhalifu zinaenda juu kila siku, zile cases za uvundifu zinaenda juu kila siku, zile cases za uvunjaji kanuni na sheria zinaonekana kila siku, maadili yanamomonyoka kila siku. There is an erosion of value. Sasa the only way sisi tunaweza kukabiliana na tatizo kama hilo ni kuwa na value based education. Na ndio unaona hata nchi yetu, serikali yetu sasa imeleta mtaala mpya, curriculum mpya ya education, ambayo mwanzo ilipoanza ilikuwa inaitwa value based education. Sasa wamebadilisha, wanaita CBC, competence based education, kwamba ni education ambayo itatoa competencies zile nilizozitaja za kumwezesha mtoto kusonga mbele na kuendelea mbele. Kwa what is the way forward? Where are we going? Ni wapi tunakwenda? Ndugu zangu, kuweza kusonga mbele ili kusudi tusiwachwe nyuma kama Waislamu katika nyanja ya elimu, lazima tuzingatie 12 values ambazo ni muhimu sana katika maisha ya mtoto. Na hizi values 12 ambazo ni lazima zipatikane katika program ya elimu ya mtoto yoyote wa Kiislamu. Kwanza ni value ya peace, kwamba ile ilmu iwe itajenga amani katika maisha ya yule mtoto. And what is peace? Amani ni nini haswa? Amani ni kuweza kuwa na makubaliano kati ya fikra, hisia na vitendo. Kukiwa hakuna makubaliano kati ya hisia, Fikra na vitendo hupatikana hypocrisy, unafiki. Na unafiki is a psychological disease, kwa sababu unakuwa mtu wa double standard, you contradict yourself. Wanasema wataalamu wa saikolojia, jamii ambayo ina tabia ya C5 inaangamia. Na hizi C5 ni C ya kucriticize kila kinachokifanywa unakilaumu. C ya pili ni C ya kucondemn. C ya tatu ni C ya kucomplain. C ya nne ni C ya kucontradict. C ya tano ni C ya kucompare. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba ni muhimu kwamba mtoto aweze kukuzwa kwamba elimu ni kitu ambacho hakina pande mbili. Ndugu zangu, katika Uislamu hakuna religious na secular education. Katika Uislamu education is education. Pindi unapoigawanya education katika Uislamu, ukaita upande mmoja secular na upande mmoja religious, unamfanya mtoto awe na double personality, anakuwa na shaksia aina mbili. Akiwa ofisini yeye anakuwa mzungu, akiwa msikitini anakuwa Muislamu. Kwa hivyo anakuwa hajui ataikamilisha vipi ile dini yake na maisha yake ili awe mtu mwenye msimamo katika maisha. Ukiwa ofisini unavaa tai, lakini ukija msikitini unavaa kanzu. Ukiwa hospitali ni daktari, that has nothing to do with religion, lakini ukija msikitini, that's where the religion is. Ukiwa sokoni hakuna dini kule, dini iko msikitini. Hii inaletwa wakati kuna confusion katika kumfanya mtoto kuelewa kwamba kuna secular na kuna religious education. In Islam hakuna secular, hakuna religious education. Hii ni propaganda iliyoanzishwa katika mwaka wa 1882 ili kusudi Mwingereza apate njia rahisi ya kuitawala Misri, kwa sababu wanasema katika historia kama Misri haikutawaliwa na Mwingereza, Afrika haingeona mzungu. The scramble and partition of Africa started with the occupation of Egypt by the British. Sasa baada ya kuitawala ile nchi, wakawa wana uoga ya vipi watamtawala mtu mwenye mfumo wake wa elimu, mwenye sheria yake ya kujihukumu, kwa sababu hizi zilikuwa vitisho viwili vikubwa. Wakaona lazima waigawanye hii elimu, wakaigawanya ya dini na ya dunia. Na kwa sababu Muislamu apenda dini yake for a long time, hata hapa kwetu Kenya watu hawakaenda skuli, kweli si kweli? Wakiwa na hofu kwamba hii ilmu si yetu, ni ya watu, utakuwa hatuna madaktari wetu, lazima tuwategemee wao. Takuwa hatuna watu wenye ujuzi wa aina fulani, itabidi tutegemee wao. Na ukimtegemea mtu kila siku unakuwa mtumwa wake. So now there has to be a break of that understanding kwamba elimu ni elimu kwa Muislamu iliyokamilika, it's holistic. Hakuna elimu kipande kimoja kinaitwa dini na kipande kimoja kinaitwa dunia. La, kila elimu ni elimu. Nikisoma management ili niweze kuipeleka biashara yangu vizuri, ni kwa sababu nataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ni dini. Nikisomea udaktari kwa sababu nataka kutibu watu wagonjwa, ni kwa sababu nataka kuwapa watu afya, hiyo ni dini. Ikiwa niko skuli nasomesha watoto wadogo ili wapate, hiyo ni dini. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe ile fikra ili watu waelewe kwamba kupatikana peace of mind, settlement katika maadili yetu kama Waislamu, ile mtazamo wa elimu lazima ubadilike. Value ya pili ni value ya kujenga mapenzi baina yetu, almuslim au almuslim, whether we mfupi, we mrefu, we mweupe, we mweusi, we mbajuni, we mwarabu, we mdigo, we mpokomo, at the end of the day you are a Muslim. Now with that love tunaweza kufika mbali sana, kwa sababu when you love what you do and you do what you love, doing it becomes interesting, kwamba inakuwa rahisi kulifanya lile lililojengwa katika misingi ya mapenzi. Kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, lazima tuangalie jinsi ya kukuza heshima katika vizazi vyetu vya sasa. Wengi watasema heshima imepungua sana. Kweli uongo? Kweli, kwa sababu naona nyuso zenu mnaniambia kweli, There's a problem. Mdogo hamheshimu tena mkubwa, mwanafunzi haheshimu mwalimu. It's a problem. Now, education to be education, respect must be given priority. Tolerance, kwamba tupende tusipende, tuwe radhi tusiwe radhi. The world is becoming a global village. We cannot stop Mombasa from becoming a global city. Hatuwezi kufunga milango wengine wasije, kwa sababu ulimwengu umeshafunguliwa, kuna utandawazi wazi, kila kitu wazi, open everything. Now 10 people you meet in Mombasa, 6 are not Muslim. Now you have to learn how to live with those who are not Muslim. Am I right? Yes. Your neighbor, katika zile estates unakuta kila nyumba ina kabila tofauti. Nyumba 100 kabila 100. Now how do you live together? Multicultural interaction. Zamani wa karibu wako ni mjomba wako na shangazi yako na kazini yako, mko pamoja. Now it's changing. Multicultural. Now how do you empower a child to live in the multicultural society? Maduka mawili, moja la Muhindi, mwingine la Mswahili, mwingine la Mbajuni. Now how do we do business together? That's very important, the aspect of tolerance, kwamba sasa umefika wakati kwamba ulimwengu umekuwa mdogo sana. Wacha Mombasa, hata ukaenda Mbwajumwali, you will see people who are not Wabajunis. Hata ukaenda Ishakani, hata ukaenda Vanga, hata ukaenda go anywhere in this country. Sasa lazima elimu zetu zitoe fursa za watoto wetu kuishi na watu wengine, lakini wasiathiriwe na tabia za wale watu wengine. Resilience, kwamba awe na uwezo wa yeye kuathiri watu wengine, lakini yeye asiathiriwe na tabia mbaya za watu wengine. Responsibility. Hili neno limetengezwa kwa maneno mawili, respond and ability, yani kuwa na uwezo wa kukabiliana na mambo yanayojitokeza bila ya kushindwa nguvu, kwamba ile ilmu ikuwezeshe kuweza kukabiliana na mambo yanayojitokeza katika maisha bila ya kushindwa nguvu. You can respond to the emerging issue. Wewe kama Muislamu haui bendera ukafuata upepo, you have principles. Una mikakati iliyokamilika ambayo ni lazima uifuate ili kusudi kupatikane istikama, kupatikane ule uguvu wa kuweza kufanya lile unalolifanya. Alafu nyingine ni kuwa na humility, kwamba wewe unajua kwamba hakuna kitu kizuri katika akhlaki ya mwanadamu kama kuwa mtu mwenye huruma. Mara nyingine wale wasiokuwa sisi wanapomwandika juu ya, it's interesting, si ndio? Mercy to mankind, alikuwa ni huruma kwa binadamu wote, sio wale waliokuwa Waislamu peke yake. Na je, we leo, je, elimu zetu zinatufanya sisi tuwe ni huruma kwa watu wote ulimwenguni, ili kusudi tuwe na ile upper hand kwamba sisi ni umma bora? Lazima ndugu zangu tuwe na barnamiji iliyokamilika kujenga furaha zetu, ili kusudi tusiwe watu wanyonge tuliojawa na huzuni kila wakati. Alafu tuyafanye maisha yetu mafupi, ya maisha yetu yawe mepesi, yasiwe ni mazito, ili kusudi tusiwe ni watu ambao kila wakati tunaingia katika madeni, na mwishowe tupate freedom yetu na tuwe ni watu wenye umoja. Ndugu zangu, namaliza mazungumzo yangu kwa kusema hivi: tutakapokataa kunywa kutoka mfereji wa elimu, basi tutashikwa na kiu katika jangwa la ujinga. Nitarudia, tukikataa kunywa kutoka mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If we refuse to drink from the fountain of knowledge, we will die of thirst in the desert of ignorance. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawaida sisi hapa hatutoi masala, hatutoi nafasi ya masala, lakini profesa ni mtu wa klasini na msikiti ndio klasi ya msingi katika Uislamu. Is it true? Huh? Thank you very much. So mic hii yaweza tembea. Mimi sina shida, alhamdulillah. Leo mmekunywa chai kuchelewa leo. Sikufunga, eh? Mmekunywa chai kuchelewa. Kwa hivyo hata mkaleka mpaka alasiri.
Mimi na lecture nyingine.
I have no problem. So tutoe nafasi ya masala. Masala matatu, profesa amesema masala matatu. Kwa hivyo tuseme kulia, katikati na kulia. Yani kote ni alyamin. Alyamin kwa upande huu na walioko yamin kwetu sisi pia na walioko katika katikati, wa khairul umuri awsatuha. Kwa hivyo watu wa kulia kwa upande wangu wajipange swala moja, wa katikati hapa wajipange swala moja, wa kulia ni huku kwa msikiti wajipange swala moja. Naam, marhaba. Huku kwanza, naanza huku. Mwakilishe mtu mmoja tu kama kuna swala. Hakuna. Tayib. Hapa katikati kuna suala moja. Mwakilishe bwana aulizie. Very good. Usiweke karibu na mdomo hivi mbali mbali hivi.
Swali langu nauliza hivi ustadhi, elimu sahihi ni ipi? Elimu sahihi ni ipi?
Swala la kiprofesa kweli hilo. Yuko na masala mengine ya kimwalimu mwalimu, lakini kuna masala mengine ya kiprofesa. Wachukua na swali la mwisho kabisa. Swala lilokuja hapa, elimu sahihi ni ipi? Huku lishatoka tayari. Tumetoa opportunity huku na huku na huku. Kwa hivyo kule umekataa, basi hapa elimu sahihi ni ipi? Twende katika upande wa kulia huku wa msikiti, suala la mwisho kabisa, na usirefushe tafadhali.
Assalamu alaikum.
Weka mbali
Assalamu alaikum.
weka mbali mic.
Mbali. Hapo sio? Sawa, taib. Shukran. Nauliza, wazungu wote ni makafiri. Je, kuna wazungu wazuri na wabaya? Na wazungu hao hao kuna wataingia peponi ama kuna wataingia peponi ama wote wataingia motoni? Asante.
Repeat your question.
Narudia.
That all, eh? Hiyo mikono uifanye mwisho. Inshallah. Eh? Ndio kuna masala mengine ya kiprofesa profesa. Sasa hilo dokta, yule ni dokta kule. Mmeambiwa swala hilo lako lijibu mimi. Kwa hivyo mridhika?
Anza na hili.
Kwa hiyo tuanze na lile.
Anza na hili.
Basi inshallah kwa heshima ya Dr. Mbarak niko naye hapa. Jamaa mmesinzia nyinyi.
Allahu Akbar. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi wa alihi. Kwa heshima ya Dr. Mbarak na kwa heshima ya Ustadh Jafar Sagaf Mufti. Naam. Ustadh Jafar. Naam. Ustadh Jafar, Profesa sema Ustadh Jafar.
Jafar Kaluni tajibia ba.
Ustadh Jafar njoo bwana. Dr. Mbarak na Profesa wasema Ustadh Jafar Sagaf atujibie hili swala. Wazungu wote makafiri. Hilo swala la kwanza, sio? Na je, katika hao wazungu wote kuna wengine wazuri ama wengine waovu? Swala zuri.
Daktari, tafadhali bwana. Nisemeje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Na mimi najibu kwa heshima ya madoktori wawili, profesa mmoja na doktori na shekhe wetu, imamu wetu wa msikiti, kwa amri zao. Kwa hivyo wameniamrisha na mimi nitatii inshallah. Kuhusu swala la ndugu yetu amesema kwamba wazungu wote makafiri. Bila shaka ye mwenyewe pia ashapata jawabu kwamba wazungu wote si makafiri. Yaani kuna wazungu ambao ni Waislamu, kuna na wazungu ambao si Waislamu. Hili laitwa tamko ambalo kwamba ni wenyewe wenye elimu kukwambia laitwa wajhi, yani al-umum wal khusus wajhi.
Kuna mzungu aweza kupatikana ni mzungu ni Muislamu. Kuna mzungu aweza kupatikana si Muislamu. Kuna mwingine ambaye si mzungu aweza kupatikana ni Muislamu. Kwa hivyo tamko la Uislamu limekusanya. Pili, kuna wazungu ni wazuri zaidi kuliko wasiokuwa wazungu. Hawa ambao kwamba si Waislamu kwa manufaa ya jamii wako ambao ni wazuri zaidi tabia, maendeleo na faida nyingine kuliko Waislamu. Na ndio maana Uislamu haukubagua. Kuna watu ambao si Waislamu wapewa zaka. Daktari nafikiri kuna siku aliwahi kutuelezea, profesa. Kuna watu ambao si Waislamu wapewa zaka kwa manufaa ya jamii ya wanadamu, humanity, yani insania. Wako watu, ikiwa hatujui tujue, kuna watu wapewa zaka sio Waislamu. Nao ni nani? Ni wale ambao kwamba wasaidia jamii ya kibinadamu katika ulimwengu, wapewa zaka. Ni marefu, lakini madaktari nafikiri wametuelezea Ramadhani kwa urefu na maprofesa na mashehe wetu, maimamu wetu. Nadhani mimi lugha yangu pengine pia kidogo hatutaelewana vizuri. Lao ingelikuwa wamejibu wao ingelikuwa ni bora zaidi. Nadhani mmepewa hilo swala moja tu.
So si wazungu wote makafiri, eh? Kuna wengine Waislamu na wengine wengi wao hata kama si Waislamu, wengine wengi wao wana ubinadamu na ni wazuri
Nataka kuingia peponi yule atakayetimiza masharti ya kuingia peponi, awe ni Mwafrika awe ni mzungu,
kabisa. Naam. Aiwa, yule ambaye kwamba atakuwa ana shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na ametimiza masharti ya kuingia peponi, ataingia peponi.
ametimiza
Haangalii Mwarabu, Mzungu, Mwafrika, mweusi, mweupe, mrefu, mfupi, mwanamke, tajiri, maskini, la, yote.
yote. Ni ile qualification tu ya kutaka kuingia peponi. Kama unao, kama unavyohitaji hivi sasa COVID-19 certificate, you also need a certificate to go to heaven, si ndio? Kwa hivyo muhimu. Mimi nitajibu swala langu alafu nafikiri tutafunga, sio? Naam.
Kuna kitu cha wajibu kitekelezwe mbele kabla ya kujibu swala. Huyu bwana ataka kuslimu, sema ashhadu alla. Unajua hatufai kuchelewesha kumslimisha mtu, basi profesa ndiye atakuslimisha.
La la la. Sheikh, yeye mwenyewe, wewe mwenyewe, imam.
Naam, njoo babangu. Waitwa jina lako? Simama tu. Ha?
Felix.
Felix. Kwa nini utakuslimu wewe?
Nimeona Waislamu wana umoja.
Naam?
Nimeona Waislamu wana umoja hivi.
Kwa hivyo utakuslimu kwa khiari yako. Haya, utasema haya nitakayosema. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi
kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi.
Na nimekiri kwa moyo, nimetamka kwa ulimi kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nimekiri kwa moyo, nimetamka kwa ulimi kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Sasa bwana Felix, ukitaka jina lako hilo hilo libakie, litabakia jina lako hilo hilo, kwa sababu Uislamu hatubagui majina. Ukitaka kubadilisha jina, tutakubadilisha jina. Lakini sasa hivi wewe ushakuwa Muislamu, na Uislamu si biashara, Uislamu ni elimu kama ulivyosikia, eh? Yaani usome vipi utaweza kumwabudu Mola wako. Na ikiwa uko hapa hapa msikitini nitakupangia namna gani utaweza kusoma, eh? Inshallah. Karibu. Takbir. Sallu ala Muhammad.
Nafikiri time. Nina lecture nyingine sasa.
Bismillah.
Kwa sababu ya wakati nataka kukimbia voyage, kuna seminar yaendelea. Kwa hivyo hili ndio swali la mwisho, na nafikiri Alakha amekuja kuchelewa kidogo, kwa sababu kuanzia mwanzo mada yetu ilikuwa ni kufafanua ile ideal education ya mtoto wa Kiislamu ni ipi. Kwa kifupi tukasema ni education ambayo itakuwa inakutimizia mahitaji yako ya kukua kiakili, itakutimizia mahitaji yako ya kukua kinafsi, na itakutimizia mahitaji IQ plus EQ plus PQ is equal to Islamic education. Understood me? Thank you.
Profesa akramakallah, jazakallahu khairan. Japokuwa wakati umeenda sana, inshallah taala kesho Tutazungumziwa faida ya kutafuta elimu. Hiyo ndio mada ya kesho inshallah taala, na mtamwona atakaye kuzungumza nani, maanake nikiwaambia mwaweza mkajaza msikiti na nikakosa kutimiza masharti ya social distance. Kwa hivyo siwaambii nani atakayezungumza. Profesa, karibu sana. Mungu akujazie kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Ahsantum.